Mimi Profesa Omar Fakih Hamad, mwakilishi wa jimbo la Pandani na katika baraza la wawakilishi ni mnadhimu wa baraza la wawakilishi, lakini pia ni mwanakijiji wa kijiji hichi cha Kiungoni, ambayo imetokea tukio la kusikitisha la watu wetu watatu kuchukuliwa, na hadi sasa hivi wawili wamesharejeshwa wakiwa wamefariki na mmoja hatujui yuko katika hali gani na yuko katika sehemu gani. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa jimbo hili naungana na wanakijiji na wanapandani wote kutoa masikitiko yangu na huzuni kwa jambo kama hili ambalo limeendelea kutokea katika kijiji chetu hiki. Lakini bila shaka ni mwendelezo wa dhulma ambazo zimekuwa zikiendelea katika serikali yetu. Kumekuwa na dhulma nyingi katika mambo ya ardhi na mambo mengine madogo madogo, lakini kuingia katika dhulma ya uhai wa watu ni jambo ambalo sisi kama wananchi wa jimbo la Pandani hatuwezi kuvumilia. Na mimi kama mwakilishi wa jimbo la Pandani naahidi nitachukua juhudi zangu zote kuhakikisha kwamba natafuta msaada wa kisheria ndani na nje ya nchi ikiwezekana, ili kuhakikisha kwamba haki ya jambo hili inapatikana. Cha kusikitisha ni kwamba kuna kila dalili kwamba serikali na vyombo vyake vimehusika kwa kiasi kikubwa, na kama inavyosemekana ni kwamba wamechukuliwa na askari wa mamlaka ya dawa za kulevya ambao kwa mujibu wa sheria yao hawana mamlaka ya kumuua mtu. Tuliipigania sana sheria namba 8 ya mwaka 2021 kwa mapungufu ambayo ilikuwa nayo, na hizi ni dalili kwamba sheria ile ilipitishwa kwa mizengwe na kwamba mapungufu yaliyomo yanaanza kuleta maafa kama ambayo yameonekana. Sheria ile imeipa mamlaka ya dawa za kulevya uwezo wa kuwa kama polisi, uwezo wa kuwa kama DPP na uwezo wa kuwa kama mahakama, jambo ambalo duniani kote ni jambo la ajabu, lakini ni mwendelezo wa dhulma ambayo serikali imekuwa ikifanya dhidi ya raia wake. Sisi wananchi wa jimbo la Pandani kwa jambo hili naamini tunaungana na kuhakikisha kwamba tunaitafuta haki kwa njia zote.
Profesa, aliyefariki ndio ameshafariki, ameshastiriwa. Labda mmefanya nini sasa kuhakikisha kwamba huyo ambaye hajafariki anapatikana?
Sasa hivi juhudi zinaendelea, kwanza kuuliza kutoka kwa vyombo vya polisi kujua kwamba yuko wapi na yuko katika hali gani, na tunatoa wito kwamba jeshi la polisi lihakikishe kwamba mtu wetu huyu Mbaruk anarejeshwa katika kijiji chake akiwa salama, na pia kama wameshamuua watuletee maiti na mchakato mwingine wa kisheria uweze kufanyika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba serikali iingilie kati kuhakikisha kwamba kijana Mbaruk anapatikana, kama yuko hai, kama ameshauliwa pia tumpate tuweze kujua tutafanya nini kwa mujibu wa sheria.
Mambo mengine yaliyotokea.